Ama kwa hakika watu watakatifu ni watu wa kukumbukwa kila siku kwenye maisha yetu. Kuna watu waliokuwa karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupigana vita ya kuutangaza Uislamu duniani. Hawa watu wamepewa daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kati ya watu hao ni huyu jemedari aliitwa Abu Bakar al-Siddiq, au wengi walimuita Abdi Allah. Alizaliwa miaka 573 Makka na kufariki tarehe 26 Agasti mwaka 634 huko mjini Madina. Alikuwa ni khalifa wa kwanza wa Uislamu baada ya kifo cha Mtume Muhammad. Alikuwa baba wa Aisha mkewe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr alikuwa kati ya wandani wa Muhammad walioshikamana naye tangu mwanzo na kuongozana naye katika wakati wa hijra. Wakati wa hijra ni nini? Hijra lenyewe ni neno la Kiarabu lililomaanisha tendo la Mtume Muhammad la kutoka Maka kuhamia Madina mwaka 622 kabla ya Kristo. Mwaka ule umekuwa tarehe ya kwanza ya kuanzisha kalenda ya Kiislamu ambayo miaka yake huhesabiwa miaka baada ya hijra. Maana ya kiasili ya neno lenyewe ni kuachana au kutengana. Kutokana na historia ya Muhammad limechukua pia maana ya kukimbilia au kuhamia. Muhammad alianza kuhubiri habari za Qur'an na za Uislamu katika mji wa Maka alipozaliwa na kuishi, lakini hakupata wafasi wengi sana. Kinyume chake, kabila lake mwenyewe la Wakuraish walimchukia na kumtesa, kwani viongozi waliogopa taharibu biashara kubwa iliyoletwa na Kaaba iliyokuwa kama hekalu ya kidini mjini. Hivyo Muhammad aliondoka Maka na baba yake mkubwa Abu Bakar na wafuasi wake kama 70 tu waliwahi kuondoka Maka siku zilizotangulia. Wote walipokelewa na watu wa Madina, mji wa jirani. Hapo Madina, Mtume Muhammad akawa kiongozi aliyekubaliwa na watu wengi. Katika miaka iliyofuata aliunganisha Waarabu katika Uislamu. Mwishowe akarudi Maka ambapo Wakuraish walipaswa kukubali yeye na dini yake ya Uislamu. Katika kumbukumbu ya Uislamu wa kwanza, tendo la hijra lilikuwa jambo muhimu sana. Sura za Qur'ani zilipokusanywa, kila moja imeandikwa kama imepatikana kabla au baada ya hijra. Kila sura inaonyesha chini ya kichwa chake maneno ama imeteremka Madina ama imeteremka Maka. Pia hesabu ya miaka iliyoanzishwa wakati wa Khalifa wa pili Umar, ikihesabu kuanzia tarehe ile ya kuhamia kwake Muhammad huko mjini Madina. Baada ya kifo chake Mtume Muhammad alichaguliwa Abu Bakr kiongozi mpya kwa msaada wa Umar ibn al-Khattab wa Quraish. Abu Bakr akatumia cheo cha mfuasi wa Mtume wa Allah, yani kwa Kiarabu akisema Khalifatu Rasulullah au Khalifa. Kati ya kazi yake ya kwanza ilikuwa vita za Rida dhidi ya makabila ya Waarabu walioona ya kwamba baada ya kifo cha Mtume hakukuwa na wajibu wa kiongozi mpya. Wengine walikataa malipo ya zaka, wengine walirudi katika dini zao za awali. Baada ya kushinda vita hizi, Abu Bakr alituma jeshi lake dhidi ya Bizanti na Uajemi. Hapo kaskazini Waarabu walikutana na milki mbili kubwa zilizochoka baada ya vita ya miaka 30 kati yao. Zaidi ya hapo, Wajemi walikuwa katika kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe. Jemedari Khalid bin Walid alishambulia Hira katika Mesopotamia, na upande wa Bizanti jeshi la Waarabu likaingia katika Palestina. Kwa upande wa dini, Abubakar alimpa Umar bin Khattab kazi ya kukusanya mapokeo ya Qur'an. Kabla ya kuaga dunia alimtaja Umar kama mfuasi wake. Alikufa mwaka 634 mjini Madina, akazikwa kando ya kaburi la Mtume Muhammad, Masjid Al-Nawab. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sisi sote tunapaswa kuwa wenye hofu na Mwenyezi Mungu, maana kesho yetu ni ndefu. Wanasema maisha ya chini ni marefu kuliko maisha tunayoishi juu, na malipo yake kwa wale watendao mema huko mbele ya haki Mwenyezi Mungu basi ni makubwa kuliko utajiri wa dunia nzima. Mimi ni Musa Memba.